Oi mzee, nakupigia baadaye. Popo. Hey baby, mambo?
Hapana Kelvin.
Nini shida mpenzi wangu?
Kwani ukumbuki maandiko yanavyosema?
Maandiko tena.
Ndiyo, naomba tushie kidogo hichi nilicho nacho leo.
Kwa leo umeamua kabisa unijie na Biblia.
Basi tusikilizane hata kidogo.
Ah, sawa, okay.
Takusomea Wagalatia 5 mstari wa 16. Nao unasema hivi: basi nasema hivi, mwenendo wenu na uongozwe na Roho, nanyi hamtafuata tena tamaa za kidunia. Kwa nini tunaharakia haya lakini?
Wewe unaamini kwamba Biblia inaweza ikafanya mimi na wewe tukawa wapenzi vizuri, tukapendana zaidi?
Kabisa, tena vile ambavyo Mungu itampendeza.
Really? Vipi kuhusu msemo wanasema kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka?
Hayo ni maneno tu.
No, sio maneno. You have to be romantic. Yaani baby, hata kuniita baby, unaniita mtumishi mwenzangu. Wewe ni mpenzi wangu, na natakiwa nikuone, natakiwa nikuhug.
Sijakataa Kelvin.
You have to be romantic baby. Uhisi kwamba tutashindwa kuwa wapenzi sasa.